Leo hii nakuletea dubwana ili hapa linaitwa Bariga Sugar. Biashara ya pombe na wanawake. Vitu hivi viwili ndivyo vilimpa jina kubwa na umaarufu hapa kijijini. Ni Bariga Sugar. Ni mwanamama anayemiliki baa yenye makahaba waliokubuu kutoa huduma zote mbili, huduma ya pombe na huduma ile ya raha ambayo kila kiumbe chenye miguu minne huwa kinapenda. Ukifika kwenye baa yake na ukampenda kahaba mmojawapo, unachopaswa kufanya ni kumpatia yeye pesa, kisha anakuletea huyo kahaba ambaye umetaka kumnyandua. Bariga ana nyumba kubwa ambapo kila kahaba anayemleta hapa anampatia chumba cha kuishi humo ndani. Hivyo katika nyumba yake hii kuna makahaba wengi kiasi kwamba ukija hapa kwa mara ya kwanza kwenye nyumba yake hii unaweza ukasema ni makao makuu ya chama cha siasa labda. Leo hii katika nyumba yake hii kuna ujio wa kahaba mpya anaitwa Natu, akiwa ameambatana na mtoto wake wa kiume. Kahaba huyu kufika hapa akakaribishwa na huyu mama ambaye ndo mmiliki wa makahaba, akamwambia karibu sana binti, ukiwa na mimi basi jua upo kwenye mikono salama, hakuna mtu ambaye atakuletea manjongu njongu, maana polisi wote nimewaweka kwenye pindo la chupi. Unachotakiwa kufanya ni kufuata tu sheria zangu ambazo nimeziweka basi. Hebu tazama pale sasa, kile ndo kitakuwa chumba chako wewe. Anatu akasema mama, nashukuru sana na Mungu akubariki. Basi wakaongoza moja kwa moja mpaka kwenye kile chumba ambacho ameonyeshwa. Lakini pia kuna huyu kahaba mwingine ambaye anaitwa Tina, naye anaishi hapa na binti yake ambaye anaitwa Ese. Huyu Tina ni mcharuko haswa, na likija swala la ubishi hapa mtaani, basi yeye ndiye ambaye anategemewa kwa ubishi. Asubuhi Ese akiwa katulia zake anachezea mdoli. Baada ya muda kidogo akaja Jamal, huku amebeba viazi madida kwenye mfuko, akachukua kiazi na kumpatia Ese. Ese akakataa kupokea kiazi. Jamali akajitambulisha jina lake kisha akauliza, na jina lako nani? Binti akajibu, mimi naitwa Ese. Ese baada ya kuona Jamali anaendelea kuuliza maswali mengi, akaona bora ingie ndani. Mambo ya maswali maswali kenye akapendi. Yaani umefika jana tu lakini unauliza maswali mengi kuliko hata mwenyeji. Mida fulani hivi ya jioni jioni, Jamali huyo anaenda tena kwa Ese, akasema nimekuletea kitabu hiki hapa kizuri kinaitwa The Lion and Adam au The Shepherd Boy. Jamali akauliza, vipi, ungependa kukisoma? Ese akajibu ndiyo napenda. Akakichukua na kuanza kukisoma. Kumbe akajui kusoma. Jina la kitabu linaitwa The Lion and Adam. Basi kenye kanaanza kudanganya kusoma kitu ambacho hakipo. Eti kanasema dada anakula ugali na dagaa. Jamali akasema sio hivyo, hebu soma vizuri basi. Kakaanza kulia kwa kujiona kajinga eti kwa sababu akajui kusoma, kama ilivyo kawaida kwa watoto kucheza michezo yao. Leo hii wako hapo wanacheza ule mchezo wao pendo wa kibaba baba na kimama mama. Jamali anajifanya baba na Ese anajifanya mama. Wakiwa wanaendelea na mchezo, mama wa Jamali akamuita Ese, akamwambia aende duka la mtaa wa kati hapo akamnunulie ndomu. Wakati wanasubiri ndomu ili waanze kunyanduana, mama Jamali akaanza kunyonya koni ya huyu Njemba. Njemba ikaanza kugugumia kwa mautamu ambayo inapata. Aisee, huyu kahaba anajua kunyonya koni nyie, hadi jamaa anatoa mchozi kama vile kafiwa na paka wake. Njemba akachanganyikiwa, ajue apizi nini, apizi ubongo au petroli. Mara kidogo sauti ya mama Ese inasikika huko nje, huku akiita we kahaba, we kahaba. Akasukuma mlango na kuingia ndani, akakuta watu wanakula raha zao. Yeye hakujali hilo, akamshika manywele na kumvuta nje. Hii Njemba ikaanza kugomba, inasema hivyo, una akili kweli wewe? Kwa nini usiache amalizie kunyonya wazungu watoke? Huku nje ni tashtiti vurumai, makahaba hao wawili wanataka kupigana na watu wamejawa na amlia, huku akiuliza kuna nini kimetokea. Ni hapa ndipo mama Ese akafunguka, akasema huyu kahaba kamtuma mwanangu akamnunulie ndomu, au anahisi na mwanangu ni kahaba kama yeye. Sisi wengine hatupo vizuri kwenye hesabu, lakini tunajua pale dharau zinapozidishwa. Hii kesi ikafika hadi kwa huyu mama ambaye anamiliki hawa makahaba, akawaita wote wawili na kuanza kuwauliza, hivi nyinyi mna akili kweli au hayo mabicho yenu yana utindio wa ubongo? Yaone masura yao mazito kama uji wa magimbi. Hivi kati ya makahaba ninyi na wale makahaba ambao wanajiuza kule barabarani, wako wapi wazuri? Au mnajiona ninyi ndo wazuri sana? Sasa we Tina, sema tu hujui jinsi gani unanikera hapa, we ndio mkubwa kuliko wenzio, lakini ajabu kila kesi ambayo unanifikia hapa lazima chanzo kiwe ni wewe. Sasa nasemaje? Sitawalipa pesa yoyote kwa wiki nzima na hamfanyi lolote. Hii ndio adhabu yenu. Haya, tokeni nisiwaone hapa. Ese na Jamali wakiwa wanacheza mchezo unaitwa kibolen. Muda kidogo mama Ese anatoka ndani, akamfuata mwanaye na kumuuliza usikie, akamchapa kofi la mgongo na kumwambia hebu twende ndani nikakukomeshe. Kufika ndani kichapo cha maana tu, huku akisema si nilikwambia sitaki kukuona ukiwa unacheza na yule mtoto. Kweli Mungu atupe roho mbaya, ila tu tunaipandikiza wenyewe. Eti ugomvi wa wazazi Kupandikiza mpaka kwa watoto. Ni siku nyingine tena ya asubuhi, Jamali akiwa katulia kwao na Ese pia akiwa ametulia kwao. Kila mmoja anaogopa kwenda kucheza na mwenzie, wanaogopa kichapo kutoka kwa wazazi. Jamali akachukua kakitu akamtupia Ese, Ese naye akaokota akamrudishia Jamal. Jamali akaanza kukimbia, Ese naye akaunga nyuma, wakaanza kukimbizana. Hakika watoto wao walikuwa wameshibana haswa. Chuki baina ya wazazi wao ilishindwa kuwatenganisha. Wakiwa wamekimbia umbali mrefu, Ese akawa amechoka, akamuuliza Jamali, kwani tunaenda wapi? Jamali akajibu, we twende, kuna kitu nataka nikuoneshe. Haya, we fumba macho. Jamali akamshika mkono Ese na kumuongoza huku akisonga mbele. Walitembea na kukomea kwenye kichuguu kimoja hivi. Kufika hapa, Jamali akamwambia Ese, haya fungua macho sasa. Ese akashtuka. Jamali akauliza, unajua hiki ni nini? Mwalimu wangu aliwahi kuniambia kuwa huu ni mlima wa kichuguu na ndani ya hiki kichuguu anaishi mchwa. Ni kitu fulani hivi kama nchi, ila ni ile nchi ambayo inatawaliwa na malkia. Hebu fikiria sasa, wewe ndo unakuwa malkia wa hii nchi. Ese akasema, yani ningefurahi ningekuwa natembea huku na ringa tu. Jamali akasema, nikija kuwa mkubwa nataka nije kuwa daktari, nitajenga jumba kubwa, kisha nitamchukua mama yangu, wewe na mama yako, alafu tutakuwa tunaishi pamoja. Wanatazama muda, wanaona muda umesonga, wakaona ni muda wa kurudi nyumbani sasa. Ile wanapiga hatua kuondoka, mara Jamali akakanyaga kitu chenye ncha kali kikamkata vibaya, huku analia kwa maumivu makali. Ese akawa anamshikilia Jamali na kumkokota ili waweze kufika nyumbani, maana kutembea peke yake hawezi, mguu na muuma sana. Kufika nyumbani, mama yake akamuita jamaa mmoja hivi ambaye ni mtaalamu wa madawa ya asili, akawa anamganga mtoto huyu kwa kumpatia tiba ya asili. Jamaa akawa anamshauri mama Jamali akiona hali ya mtoto inaendelea vibaya, basi ampeleke hospitali akapate tiba zaidi. Mama Jamali kwa huruma akasema, da, sidhani kama nitaweza kumpeleka huko, maana sina hela kabisa, naomba tu Mungu asaidie lisitokee la kutokea. Jamaa akapewa pesa akaondoka. Mama Ese akiwa anajipodoa podoa ili usiku huu aende barabarani kujiuza. Wakati huo Ese akiwa amelala miguuni mwake ana furaha kabisa. Ese akamwambia mama yake, mama, mama, Jamali anakufa. Mamake akauliza kwa mshangao, unasemaje wewe? Anakufa kivipi? Akatoka na kwenda kubisha hodi kwa mama Jamal. Japo wapatani, lakini roho ya huruma ikamwingia. Hali ya Jamali haikuwa nzuri hata kidogo. Sasa wanafikiria nini wafanye kuhusu Jamal, maana pesa ya kumpelekea hospitali inahitajika na wao wote hawana kitu. Huku ndani Jamali akiwa amelala kitandani hajitambui, Ese akiwa pembeni yake anamsomea rafiki yake huyu hadithi. Mara Jamali akafumbua macho, Ese akawa anaita Jamali, Jamali. Punde kidogo hali ya Jamali ikabadilika, mwili ukakakamana kuanza kutetemeka. Ese akawa anapiga kelele huku anaelekea nje. Mama Jamali na mama Ese wakawa wamesikia zile kelele, hivyo wakaenda kuangalia ndani kuna nini kimetokea. Da, kumbe Jamali ndo alikuwa anakata roho. Wote walilia na kuumizwa sana na kifo cha Jamal, lakini maumivu ambayo alikuwa nayo Ese hayalinganishwi na chochote kile. Kitu pekee alichojiapiza Ese ni lazima siku moja aje kutimiza ile ndoto ya Jamal, ni ile ndoto ya kujenga nyumba kubwa, na akasema akijenga nyumba hiyo basi ataishi yeye, mamake na mamake wa Jamal. Mama Jamali akachukua vitu vyake vyote na kwenda kuanza maisha sehemu nyingine kabisa huko. Na huu ndo mwisho wa Dubwana Hili. Chao.
I can talk to him.